Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqh, na leo insha Allah tutazungumza kuhusu shuruti sihhati salah, shuruti za kusihi sala. Na leo tutachukua sharti ya kwanza ambayo ni alislam, Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu ni katika sharti miongoni mwa shuruti za kusihi ibada ya sala. La tasihu wala tuqbalu min ghairi muslim, haiwezi kusihi wala kukubaliwa ibada ya sala itokayo kwa asiyokuwa Muislamu. Waman yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala minhu, yoyote atakayetafuta njia isiyokuwa ya Kiislamu kuwa ni dini, huyo hatakubaliwa. Kwa hivyo Uislamu ni sharti ya kusihi sala, sio sharti ya ulazima. Kutokana na hivyo, makafiri wao mukhatabun, ni wenye kuhutubiwa kwa ibada za furui shar'iyya, kwa ibada za matawi, kama vile vile wanavyohutubiwa biusuliha, kwa asli yake, kwa maana kwamba ikiwa matawi ndio hivyo, basi yale mashina yake vile vile mukhatabuna katika suala zima la aqida, na muaqabuna ala tarki usul, fahum muaqabuna aidha ala tarki alfuru', wataadhibiwa kwa kuacha misingi mikuu ya akida. Vile vile wataadhibiwa kwa kuacha kwao matawi ya ibada, mfano sala na zaka. Ndio Allah akasema wailu lilmushrikin, wale wao hawa washirikina ambao la yu'tuna zakata, ambao hawatoi zaka. Qalu, na katika aya nyingine watasema hatukuwa minal musallin, wenye kusali, walam nakun nut'imu almiskin, na tulikuwa hatukuwa wenye kuwalisha maskini, mpaka mwisho aya. Kwa hivyo Uislamu ni sharti ya kusihi sala, sio lazima. Naam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Uislamu bila kuwepo Uislamu katika ibada sala haiwezi kusihi. Wala tasih minhu zaka, hata vile vile haiwezi kusihi ibada yao ya sala. Lakini kuna farq, kutofautiana baina sharti ya lazima na sharti ya kusihi. Unaweza kusema yuqalu fi kulli ibadati allati tatawaqaf ala shara'at lisihatiha, pasema kwamba kila ibada ambayo inasimama kwa masharti yake ili iweze kusihi, haikusudii kwamba adamu wujubiha, sio lazima, ala man lam yuqaf bitilka shurut, kama hakusimamiwa na sharti hivyo. Kwa hivyo lazima hata asiokuwa Muislamu vile vile na yeye analazimika kutekeleza ibada ya sala na atalazimika kutekeleza ibada ya zaka. Lakini pamoja na hivyo, lazima wanaposali wawe katika hali ya Uislamu ili iweze kusihi na kukubaliwa ibada yao. Wallahu a'lamu wa ahkam.